Inatolewa kwa nani na kwa nini anapewa, utakuja kusikia hapa, lakini kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia. Karibu sana, tumpige makofi jamani.
The Lifetime Achievement Award, TFF President.
Karibu taje, maana tuzo hii ni ya siri, haina wale wanaoshindanishwa.
Hii haiwezi kushindanishwa. Hii ni ya heshima sana, ya kutukuka haswa.
Yes.
Tunasubiri kwa hamu.
Bahasha haitaki kuvuja, kufunguliwa. Yes.
Habari za jioni. Mshindi wa tuzo ya mchezaji wa heshima ni Sunday Manara.
Oh, wow.
Tupige makofi jamani, mchezaji wa zamani wa Yanga na Tanzania Sunday Manara.
Safi sana. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, tunastahili kusimama kwa tuzo hii, kumpigia makofi.
Yes. Tusimame kumpa heshima.
A standing ovation to Sunday Manara, accompanied by his very proud son. Na mwana naye anakuja anabeba nyumbani.
Lakini pia mwenza wake Peter Kibadeni.
Wote tunapiga makofi. Hata nyumbani, wherever you are, please stand. Unaweza ukasimama kumshangilia kwa kweli mchezaji huyu.
When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. She said that everything I work for, everything I wish for, everything I look for, it is right in front of me.
Haji, tafadhali rejea. Haji Manara, tunaomba urejee tena hapa kwa ajili ya picha pamoja.
Haji, najua una furaha sana.
Karibu mzee wangu, zungumze chochote kile cha kushukuru.
Asalamu alaykum ndugu zangu, mabibi na mabwana mlioko wote hapa. Ni furaha kubwa sana kwangu mie kupata tuzo kama hili. Ni jambo ambalo sikulitarajia, lakini nichukue nafasi hii kwanza kuwaheshimu TFF kwa mabadiliko mengi waliotuletea. Safari yetu ilikuwa ndefu sana ya mpira katika nchi hii, huko tulipotokea na mpaka kufikia hali hii. Binafsi Bwana Karia na uongozi wako, nawashukuruni sana kutuletea mabadiliko makubwa, na kwa heshima nyingi sana nataka niwakumbushe safari hii isiishie hapa, izidi kuwa mbali sana, kama tunavyomuona kiongozi wetu wa taifa, rais wetu mtukufu Bwana John Pombe Magufuli akifanya mabadiliko mengi sana, na nyinyi bila shaka mmechukua ufuasi wake kwa kuletea mabadiliko haya. Hongereni sana. Bila kumsahau mgeni wetu rasmi aliyokuwa leo hapa akitupa changamoto. Ni kweli nafasi hii tusiiache wazi, tuitumie vizuri. Asanteni sana wageni wote waalikwa kwa kufanya siku hii adimu iwe nzuri namna hii. Nashukuru.
Makofi tafadhali. Mzee wangu, tuzo yako hiyo inaenda sambamba na shilingi milioni 3.
Nisimsahau rafiki yangu, ndugu yangu Bwana Kinki Badeni kwa busara zake anazonipa mara kwa mara. Huyu ni ndugu yangu, sio mpinzani. Na nataka nichukue nafasi hii niwakumbushe kuwa Yanga na Simba si maadui, isipokuwa ni marafiki ambao tunashindana. Asanteni vile vile kwa hili.
Shilingi milioni 3 anajipatia pia kutokana na tuzo hiyo ya heshima ambayo anakabidhiwa usiku huu. Mchezaji wa kwanza wa Tanzania kwenda kucheza Ulaya na kufungua milango kwa wachezaji wengine. Leo hii tunaona kina Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa. Tatizo ni moja tu, baba ni Yanga, mtoto ni Simba.
Nimependa wanavyotaniana hapo.
Hapo tu ndio tunapokwama.
Safi, napenda.